Hakuwa na masharti mengi eti sijui mpaka uweje nini. Yani alikuwa vizuri tu na watu wakampenda sana. Hadi hivi hata watu wakamwambia Jimmy, mbona mna tena Alikiba? Nikamwambia nimeshakuwa kwenye style nyingine. Nimeshakuwa kwenye plan B.
Alivunja rekodi.
Alivunja rekodi. Katika wasanii wa Bongo Flava wa kuimba nyimbo, Alikiba ndio wa kwanza alivunja rekodi kwa sababu alifanya kitu kikubwa sana niseme kama alifanya kitu kikubwa cha kukaa vizuri na wananchi, yani alijishusha sana, hata mimi mwenyewe kibinafsi nikamfurahia.
Okay, bana tumepata mengi sana kwa wasanii. Bila shaka huyu ndio msanii wako wa mwisho ambao umeweza kumpromote au?
Ndio, Alikiba ndo msanii wa mwisho kwa sababu kipindi hicho niko hapa ninakuja kumuona marehemu Mzee Majuto.
Oh.
Nilikuja nikamwona Mzee Majuto, tukaenda kule Tanga, tukampa pesa. Na pia hivyo tukaandikiana naye. Kuna mambo mengine mimi nilikuwa najisikia tu nayafanya tu kiuaminifu. Tukamwambia Jimmy muandikiane naye kwa sababu nasema oh, wasanii wa Bongo. Unajua kuna mtu mwenye anazungumzia kitu vibaya. Yaani kwanza kibinafsi mimi mtu akiongelea Tanzania vibaya kabisa mimi yani sikubaliani naye. Kwa sababu nimeshafanya kazi na Watanzania. Oh, Tanzania wakorofi nini? Hamna, Mtanzania sio mkorofi. Lakini wewe ukijifanya sasa kama wewe ni mkorofi, Mtanzania utamwona ni mkorofi zaidi kwa sababu ni watu ambao wako clever, wana akili nyingi, yani hawawezi yani kutapeliwa kwenyewe haiwezekani.
Akili zipo.
Na ndio maana wakati nilipofika nikamwona Mzee Majuto akanikaribisha hadi kwake.
Ndio. Tanga kule au Dar es Salaam hapo?
Tanga.
Okay.
Nifika hapa Dar es Salaam tukaenda, kuna mzee mmoja ambaye nilifika wakina Mzee Majuto, wakina Kingwendu ndio wamenipokea.
Mm.
Kuna mzee mwingine hivi bongi bongi hivi sina msahau jina. Yule ndio tukaenda naye Tanga, naye anafanya movie hizo za comedy.
Okay.
Ndio tukaenda naye, tukafika naye mpaka kule Tanga, wakatukaribisha vizuri. Tukamsubiria, alikuwa hayupo, akamwambia mke wake akampigia, akamwambia Mzee Majuto kuna wageni hapa wanakusubiria, akaja, tukaingia kwenye gari lake. Tukaongea kila kitu issue, mnipe kiasi fulani cha hela, hamna shida. Yaani zilikuwa kwa hapo kwa sababu unajua hapo tulikuwa tunatumika na timu inaitwa Cashman Team.
Cash money.
Yaani ongea tu zinatoka. Tukawa yani akatuambia tu tukazihesabu nikampa.
Chapa ipo.
Au sasa itabidi tuandike, nikamwambia yeye sisi hapo hatumu.
Eh.
Kwa sababu pesa zenyewe nimempa tu usiku kwenye gari. Akazihesabia. Sasa kuandikiana nikamwambia sisi tuna imani tu unakuja. Masuala ya kuandikiana si hatunaga. Kwa sababu show zetu kama sisi nilivyokuambia hatukuwa tunalenga sana eti sijui tuandikiane. Unajua kuna mambo mengine hata mkiandikiana na mtu akiamua kukusaliti sana kurudisha tu pesa yako.
Anakusaliti tu.
Si pesa inarudia. Yaani mimi nilikuwa na imani tu ya kujua kwamba kama anaamua kuja atakuja tu na kama hatakuja hatakuja tu.
Yeah.
Yaani ile kuandikiana ile karatasi mimi sikuwa naiona kama ni ya muhimu sana.
Kwa hiyo swala la imani kwako lilikuwa ndo la msingi.
Yaani ilikuwa la msingi sana. Na nikaondoka kweli tukafanya matangazo, lakini sasa ilipofika siku ya hii Mzee Majuto kuja, akatuambia kama amefanya ajali nini, ikabidi mimi mwenyewe nije huko. Kwa nini amefanya ajali siku ya show? Lakini ukweli tulipoongea na mtoto wake akatuonyesha ya kwamba mnisamee. Nimesikia kama Burundi kuna hali mbaya, na kulikuwa hali mbaya kweli Burundi. Akasema sisi wenyewe huku Tanzania nchi yetu ya amani, masuala ya mavita vita masasi huku si hatusikii. Sasa utakaponipeleka sasa huko nikisikia kama kuna masasi wala nini, naogopa nisije nikafa huko. Ila mtanisamee kipindi mambo yakiwa sawa huko vizuri naweza nikaja, lakini kwa sasa hivi kweli siji.
Mm.
Oh, sasa kuhusu pesa yetu, akatumia pesa yenu haina shida. Pesa yenu nawarudishia. Hakika ya Mungu kabisa, pesa ambayo tuliyompa Mzee Majuto marehemu, Mungu apumzishe nafsi yake mara pema, na pesa yetu yote aliturudishia.
Eh.
Yaani hakuchukua hata senti moja. Ili kuna pesa naye pia alikuwa labda wale waandaaji sijui nini, aliturudishia pesa yetu yote kwa sababu Burundi walikuwa wanamsubiria sana, Kongo walikuwa wanamsubiria sana, kwa sababu kule kuna watu walikuwa wanadai mzee wetu wa Kibembe huyo nini. Yaani watu walikuwa wanamsubiria ile kinoma sana, lakini hakutokea kuja.
Na angevunja rekodi.
Yaani na hakutokea kuja, basi tukasema yote ni mipangilio ya Mungu na katurudishia pesa yetu kweli. Ndo alikuwa msanii wangu wa mwisho wa hapa Bongo kufanya naye kazi.
Mwinjilisti sasa, Mwinjilisti Jimmy, na nafikiri sasa hili ni jina ambalo ulibatizwa nalo na ndio jina ambalo sasa unalitumia katika kuhudumia waumini na maeneo mbalimbali. Sasa tunaweza kuzungumza mambo mazuri zaidi, tunaondoka kidunia kabisa, tunahamia upande huo. Hebu tuambie kipi ambacho kilikutoa huku kwa kupromote wasanii na moja kwa moja kuingia katika masuala ya dini na mwisho wa siku umekuwa mwinjilisti kwa sasa ukihudumia Wakristo, waumini mbalimbali, mataifa mbalimbali, ukiwa unavuka boda kuhakikisha unapeleka injili kokote.
Nashukuru sana, Bwana Yesu asifiwe kwanza.
Amina, amina.
Nashukuru sana kwa swali lako. Yaani kilichonisababishia mimi kuokoka ni historia ndefu ambayo siwezi nikaizungumzia hapa, lakini nitaongea kwa mkato tu. Mimi katika maisha yangu hakuna siku hata nifikiria kama ningeweza kutangaza jina la Yesu. Yaani ilikuwa jina la Yesu na mimi ilikuwa ni vitu viwili tofauti. Yaani sikuwahi kufikiria. Yaani kipindi hicho mimi nilikuwa nafikiria na kwenda Dar es Salaam kumuona Alikiba kwa sababu ni mwimbaji mzuri ambaye nimemfurahia, nataka niimbe naye, nitamuomba tu niimbe naye featuring. Na nilikuwa na asilimia 80 ya kujua kama Alikiba Kwa ustaarabu wake nikimwomba nitaimba naye tu atanikubalia. Lakini kipindi hicho sasa sikufanikiwa hicho kitu kwa sababu ndo nikapata sasa changamoto za mimi kuokoka.
Na ulikuwa unaimba?
Nilikuwa sasa kujifunza kuimba. Sasa inakuwaje wewe unaweza kuongoza maskari afu ushindwe kupiga tena wewe bunduki moja? Yaani nilikuwa naanza kujifunza kabisa, sema na mimi naanza na mimi nitaimba. Ndio nilikuwa naanza kujifunza, lakini nikamshukuru Mungu kwa level hii ambayo amenileta. Kitu ambacho kimenisababishia sana kuokoka, unajua kule nyumbani kwetu mimi nilikuwa nina studio kule, kuna kazi, yani kuna baadhi ya wazee walikuwa wananijia wananiambia, "Jimmy, wewe utaokoka, sijui utamtumikia Mungu."
Ndio.
Yaani namnunulia tu koka ya baridi au Pepsi, namwambia ah, yaani unaniambia mimi nitamtumikia Mungu, mimi nakumtumikia Mungu masuala mawili tofauti. Yaani unaonaje kama hayo yanawezekana? Yaani nikawa naona kama ni issue fulani ambazo niko naambiwa, lakini nikawa na ubishi. Yaani mimi nilikuwa mbishi sana. Sasa huyo Mungu kama nawatuma mje mnaambia kama mimi nitamtumikia. Kwa nini Mungu aweze kaja akaniambia mwenyewe? Kwanza na wakati Mungu alikuwa anawaambia kama mimi nitamtumikia, mlikuwa mnaongea naye lugha gani?
Mm.
Yaani nikawa naabisha sasa, lakini kuna kipindi ambacho niliumwa, ndio ufupi wa story, kwa sababu story ni ndefu sana, story ni ndefu sana. Kuna kipindi ambacho niliumwa, niliuza hadi viwanja vyangu, nikauza hadi magari nitunzwe, nikauza mambo yangu. Nilikuwa na karasha hizo ambazo zinazofanya kazi machimboni huko.
Mm.
Nilikuwa nazo mbili nikaziuza zaidi ya dola 10,000, zaidi ya milioni 20 na zaidi. Nilikuwa na yani nazo nikauza, pesa zikaisha. Nilimaliza 80% ya pesa zangu ili nitunzwe. Nimeenda Rwanda, nimeenda Burundi, sijui nimeenda wapi kwa sababu nitunzwe, sijapona. Lakini kilichonishangaza zaidi sasa, kilichonisababishia mimi kumfuata Kristo, kwa sababu walionijua hapo nyuma na eti nikimtangaza Kristo leo, yani watu wanaona ni picha mbili tofauti, kwa sababu nilikuwa yani nilikuwa 100 kilomita na Yesu, yani nilikuwa namuona mbali sana Yesu.
Mm.
Lakini kilichonishangaza kwenye wiki moja, kuna chumba kimoja cha maombi nilichopelekwa, kuna nilikuwa toka kwenye studio yangu tu, nikapiga tambo la kwanza, la pili, la tatu, nikaanguka, pofu zikaanza kunitoka kwenye kinywa.
Mm.
Kuna mama mmoja pale jirani akasema, "Jimmy anakufa, Jimmy anakufa, tunampeleka sijui kwenye maombi." Wameniweka kwenye pikipiki, yule mama akaja ananifuata nyuma akasema, "Hapana, nimeshafika kabisa kwenye hospitali kuu pale nyumbani kwetu inaitwa Hopital General de Reference d'Uvira, yani kama Muhimbili hapa Tanzania."
Ah.
Yani nafika tu mbele ya mlango, kuna mama mmoja akaja, "Hapana, huyo ameanguka tu ghafla, huyo tuwezi kumpeleka hospitali, anakufa huyu. Inabidi tumbebe fasi ya watu wenye kwa mapasta hivi, sijui kwa watu wenye maombi wamuombee."
Mm.
Wa vijana akasema, "Hapana, huyu ni mtoto wa shehe, huyu ni mtoto wa haji, yani hawezi kaombewa, baba yake yeye hawezi karuhusu kitu kama hicho." Yule mama akasema, "Hapana, mimi kijana naishi naye vizuri." Lakini huyo bishi mimi nausikia, lakini sina uwezo wa kujiamlia. Yani siongei, pofu zinatoka kwenye kinywa, nasikia kama kitu kinavuta moyo wangu. Sasa huyo mama akaamua tu, yani akaamua kuamua. Akasema yani kivyo vyote hivyo Jimmy mimi nampeleka kwenye pastor aombewe, babake kama ataniua, kama familia itaniua, ili mradi Jimmy apone. Ndio mama akachukua uamuzi akanipeleka kwenye kuombewa. Cha ajabu, siku ya kwanza sijaongea, siku ya pili nikasikia natoa chafya, nikaomba soda ambayo niliopewa siku hiyo, ilikuwa soda ya Fanta Citro, nikanywa angalau nusu, kwa sababu kinywa kilikuwa ile ya kijani Citro, kwa sababu kinywa changu kilikuwa kimeshakuwa kigumu, meno yalikuwa kabisa magumu, yani nikawa nafunguliwa kinywa na kijiko kwa kupewa soda, nikanywa kabisa hadi nusu nzima ya soda.
Ile ya njano.
Ah, nikamsikia yani kuna uwezo fulani ambao Mungu amenisaidia. Sasa nikawa natafakari kama pesa kweli hazikunisaidia, familia imefanya yote iwezekanayo, kweli sijapona.
Umeuza magari.
Eti kitu tu rahisi tu, Baba katika jina la Yesu tunamuomba wewe, nafsi ya Jimmy tunaiokoa nini? Ah, Baba katika jina la Yesu, kweli tu jina la Yesu tu kutamka tu. Nikasema hapana. Kipindi hicho sasa ndo nikawa sasa namwamini Kristo.
Umeanza kufunguka.
Nikasema ah, yani nikaanza kufunguka sasa. Japokuwa nakuwa nafanya issue zingine, lakini nasema Sasa nikawa namchanganya, naenda msikitini na sali, nakuja namuomba Yesu. Naenda msikitini na sali, namuomba Yesu. Sasa hapo pakatokea changamoto sasa, nikasema lakini Yesu Kristo kweli, hata japokuwa kweli mimi namchukulia simple kweli, mbona pesa zangu zikuniokoa? Mbona familia kweli haikunisaidia japokuwa upendo wote unanipenda? Lakini kutamka tu jina la Yesu ndio limeniponya. Yaani nikawa najisikia kama kumpenda sasa Yesu hivi. Nikawa naomba sana, lakini nikawa na ile hofu sasa, kwa sababu naona katika familia yetu sisi wote, yani tuko kama watu zaidi ya 15,000, familia nzima hamna Mkristo hata mmoja. Sasa mimi inakuwaje niwe Mkristo? Nikasema Yesu, mimi nakuamini tu, lakini mimi nabaki huku huku. Lakini kwenye maubishi ubishi nikasema ah, kwenye kipindi kile nilikuwa naombewa mle, kuna watu nilikuwa naona wanajazwa sijui nini. Sasa nikawa nasema hao watu wanajazwa, sio wanajifanyisha tu, wanajisema rabba shilo sijui unasema sema malugha pale, nasema ah, mambo ya uongo, hata mimi naweza nikayafanya.
Eh.
Nikaenda nikasema Yesu, haya mambo ambayo unafanya sijui watu wananiombea, watu wanajazwa, kama Mungu kweli uishivyo, Yesu ni mwana wako, Yesu ana uwezo, Yesu ana nguvu, naenda mlimani, ukinionyesha hizo nguvu Yesu, nakufuata na nakutumikia. Nikala kabisa kiapo kwenye nafsi yangu, kwa sababu Yesu aliniponya kwenye wiki moja hapo kwenye hicho chumba cha maombi, nikasimama kabisa na nikatembea. Japokuwa familia ilikuja ikafanya vita pale, kwa nini mtoto wetu mnamweka kwenye maombi nini? Lakini nikasema hivi, ili mradi nimepona, nashukuru mimi nimejiponea zangu. Jina la Yesu limeniokoa, limeniponya. Sasa kipindi hicho mimi naenda mlimani sasa, nasema Mungu, Kuna wazee mbele walikuwa wananiambia wewe utamtumikia Mungu, wewe utafanya hivi. Niko zangu kwenye show kwenye kina Alikiba, kwenye kina Diamond, kwenye kina Irene Uwoya. Niko zangu kwenye show huku nimejifurahia na mambo yangu ya dunia, au wananiambia nitamtumikia Mungu.
Ndio.
Sasa leo naona kama ile picha inataka kutimia hii sasa hapa ya mimi kumtumikia Mungu. Du. Sasa nikawa na hofu sasa, naanzaje kumtumikia Mungu wakati mimi mwenyewe familia yangu kwanza hatuna, yani hamna hata Mkristo mmoja. Sasa mimi nitamtumikiaje Mungu? Nikamwambia Yesu, yani uniache tu nikutumikie huku, lakini mimi siwezi nikawa Mkristo. Lakini nilipokwenda mlimani, nguvu ambazo nilizoziona za Kristo ambazo ninazozishuhudia hapa, yani mimi sifanyi kama eti ushabiki. Unaona kuna mambo haya kama ya mpira, sijui Simba na Yanga, yani watoto wanashabikia, ni mpira tu mnashabikia. Hapa sio kwenye ushabiki wa mpira. Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kitu ambacho nachokiongelea hapa, siko mlevi, sinywaji pombe, akili zangu ziko timamu, zimekamilika. Kitu ambacho nilichokiona huko ambacho nakisumulia uwezo wa Yesu, nguvu ambayo niliiona mlimani, niona kitu kikubwa sana ambacho nikikizungumzia hapa kitachukua muda, naona na muda unakwisha. Niliona nguvu ya Yesu kwa sababu tulipokuwa tunaimba huko, acha niongee kwa kifupi hata dakika moja. Wakati watu walikuwa wanaimba ndani, mimi si nienda kule nasema Mungu ukinionyesha nguvu zako kweli mimi nakufuata. Watu